Tunaipanga, tunataka tuanze kuachia few moment later za wachambuzi, na hapo ndo ithibati sasa zitagaiwa. Baada ya kuachia hiyo few moment later, kesho yake tunagawa ithibati kwa wachambuzi.
Baraka, tumalize na hili moja. Siku ambayo utiaji saini mkataba wa kujenga uwanja alitamba sana gari wakisema Yanga bingwa. Engineer Hersi akaulizwa ujenzi unaanza lini wa uwanja, akasema kesho yake tu ujenzi unaanza, lakini mpaka sasa hivi kama watu wanaona kama uwanja upo kwenye laptop, maandalizi bado hajaanza.
Ndio kabisa.
Shida ni nini, Baraka?
Sasa shida hapo inakuja kwenye uelewa, na mimi siwezi kukulaumuni kwa sababu Watanzania asilimia kubwa sana wengi, yani katika masuala ya uelewa hatuna, hasa ya kiteknolojia. Huwezi ukaanza project yoyote bila kuanza na soft copy. Vitu vyote vinaanzia kwenye soft copy, yani maana yake michoro si inaandaliwa, si umeelewa, project inasukwa, kila kitu. Hivyo vitu vyote maana yake vinapoanza tayari ujenzi umeanza. Nyumba ukiona imesimama sio imeanza kujengwa pale siku unapomwona fundi na matofali kichwani. Siku ambayo mkandarasi ama fundi ameanza kuchora ramani, nyumba imeanza kujengwa. Kiwanja cha Yanga Afrika kishaanza kujengwa. Shida yenu ni kwamba mnataka kuona matofali na zege pale Jangwani. Hivyo vitu kuna muda utafika, matofali utayaona yanakuja, zege utaliona linakuja, utaona pale kina Baraka Yanga wanakuja pale wanasaidiana na mafundi.
Watu hawaoni sasa.
Maana kile si ndio nakwambia utafika huo muda utaona. Sasa hivi watu wanachora kiwanja kinakuwaje, kinatengenezwaje. Umeelewa? Vitu vipo kwenye soft copy. Sisi hatuna. Afu ngoja niulize swali. Sisi ndio tunaojengewa kiwanja.
Hamna pressure no? Hamna pressure na uwanja.
Sisi ndio tunaojengewa kiwanja na sisi ndio tunahitaji kiwanja. Mbona sisi hatuna pressure kama watu wengine ambao hata kiwanja hawana wala ratiba, mpango wa kujengewa kiwanja haupo? Mbona wanakuwa na pressure? Wachambuzi wanatoa wapi pressure juu ya kiwanja cha Yanga Afrika kati sisi wenye timu yetu tunaamini viongozi wetu kiwanja wanajenga?
Unaona mimi kiwanja kinajengwa, Baraka?
Injinia alisema nachukua makombe back to back na uongozi wangu. Mliamini? Mliamini? Hajachukua makombe back to back.
Lakini kwenye uwanja kwanza.
Na kuuliza, hamkuamini?
Tuliamini.
Sasa kwa nini mnashindwa kwenye uwanja?
Mpaka leo ujenzi bado.
Sasa sawa, umesema tibu ulivyo, wewe unashindwa kuelewa kitu kidogo.
Uchambuzi
Yaani unataka injinia kasema uwanja kesho tunajenga, umuone fundi Juma bana. Pale aje fundi Juma pale wanakuja China, wanakuja watu wenye IQ kubwa, watu wanaofanya maproject makubwa, na watu hawakurupukagi mdogo wangu. Lazima vitu viende kwa mpangilio. Tulianza kutangaza tenda, tukaja kutia saini, leo hii tunakuja tunafanya maandalizi ya kuanza kujenga uwanja. Nyinyi mnataka kututia pesa, kutupeleka mbio mbio. Kwa nini? Kiwanja kwani cha kwenu? Nyie cha kwenu kiwanja mpaka mtupeleke peleke puta? Subirini muone. Hamkuamini kama GSM kupitia Engineer Hersi atachukua back to back na Yanga Afrika makombe. Hamkuamini na engineer alisema. Leo hii mnaona. Hamkusema engineer.
Mashabiki wa Simba hawaamini. Kama nyewe wanasema kama nyewe uwanja utajengwa.
Sasa mashabiki wa Simba kuamini kutoamini hiyo juu yao, si hata itusaidii. Waanze kuamini wao kwanza, Iliza iko wapi, ndio waje waanze kuuliza masuala ya Yanga Afrika. Waanze kuamini wao kwanza kile kiwanja cha kuwa kwa nini akichezea mechi za NBC, hata mechi za hata mazoezi tu wenyewe hawachezei. Waanze kujiuliza hayo. Waanze kuuliza kadi za wanachama walizoambiwa na Mangungu ziko wapi? Sawa, ndio waje waulize hoja za uwanja wa Yanga Afrika. Yaani wewe mwenyewe una bonge la boriti kwenye jicho lako na hangaika na kibanzi kwa mwenzako. Mambo gani ya kishamba, mambo ya Kiswahili, hangaika na ya kwenu, imarisheni uongozi. Acheni kudanganya danganya serikali.
Uwanja unajengwa bana.
Alafu lazima hiyo, yani hiyo si mmepewa miaka miwili. Subiri miaka miwili ipite muulize. Mbona mnapupa? Mbona mna haraka? Ndio maana mpati vitu vizuri. Ndio maana nakwambia ukweli, ndio maana mnashindwa kupata vitu vizuri kwa sababu mnapupa vijana. Una lingine?
Nashukuru sana bana.
Lazima umekuwa mpole, kawa mpole kijana wangu, kaambia bana uliza uwanja, afu anapewa majibu ya kiufundi, mwenyewe anakuwa mpole anatulia. Si tumesoma, tuna akili, hamna project inaanza kwa kukurupuka. Project zote zinaanza kwenye soft copy, zinaenda kwenye physical implementation. Sijui unanielewa mdogo wangu, shule hiyo sio mandala mimi.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Sawa? Sijui umeelewa?
Nakuelewa bana.
Hii ni physical, phase ya physical implementation bado haijafika. Subirini mtaona pale machuma manondo yanakuja. Vipi mbona mna haraka vijana, msiwe na haraka.
Sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza lakini.
Kweli sio mara ya kwanza, kwa sababu ngoja nikwambie, ujue hivi vitu viko hivi. Sawa, unaweza ukataka kufanya project fulani lakini ikaingia kitu kingine cha muhimu zaidi. Sawa, kwa ukajikuta unakiacha unafanya kitu kingine.
Ndio vitu ambavyo vimetokea, sawa. Lakini kwenye hili tumekubaliana kwa pamoja. Sasa hivi focus ni nini? Ni uwanja. Huko subirini tuone.
Baraka, una swali la mwisho hili. Unaamini asilimia 50 kwa 50 ni sahihi?
Furahi na nimemsifia sana Engineer Hersi.
Kwa maana watoto wa Garibu familia yake wataendelea kula kama hata kama yeye akifa.
Sisi uzuri watoto wa Garibu wanatia hela, wanainufaisha Yanga na kwenye Yanga Day wala hatuwatangazi. Sijui mjomba, shemegi, anti, wifi, wale wanatia hela, sisi tunafanya maendeleo. Na ndio maana kwenye mikataba tunaenda nao sawa kwa sawa. Yanga inufaike, GSM inufaike. On the spot kiwanja kikikamilika, ndio maana asilimia 50 kwa 50. Hamna mambo si imepita miaka 200 ndio mnakuja kuanza kunufaika, mambo hatuyataki. Stori hizo wapelekea hao makolo wasiojua mambo ya mikataba, wasiokujua dunia inaendaje, wanaopelekwa pelekwa. Si umeelewa?
Ni kweli.
Hii sio timu ya mjomba wala ya shangazi blaza. Kama uamini subiri Simba Day utaona pale. Shemegi, mjomba wangu, wifi yangu utasikia.
Nikushukuru sana.
Yanga Afrika hamna vitu hivyo bado tunakula burudani.
Nikushukuru sana Baraka wala.
Mungu niko safi na nawili kileleni alama 2.
Mambo mengine unazidi kuna wili. Ah. Kilele kinakupagawisha.
Ya, tuna hatuziachi zile.
Ah.
Tunazo sio rahisi hii.
Kweli hamziachi. Kweli hamziachi.
Ubingwa wa moto huu. Ndio kama zote.
Wewe ubingwa msimu huu unauonaje kwanza kabisa?
Ubingwa msimu huu ni wa kwetu na tunamuomba ya Rabbi endelea kutubariki, endelea kutujalia, tuendelee kupambana, tuendelee kuhakikisha tunamiliki alama 2 mpaka dakika za mwisho ili twende tukafurahi, tukatambe. Yes, na naamini kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukafanya vizuri mpaka dakika ya mwisho. Kikubwa tu ni wana Young Africans kuhakikisha tunapambana. Kila popote ulipo, furaha yako unatakiwa kuitengeneza wewe mwenyewe, usitegemee mtu mwingine akupe furaha yako. Tumebakia na michezo mitano. Iko michezo ya kutoka, iko michezo ya kucheza nyumbani. Kwa hiyo ile ya kutoka twende tukasapoti timu yetu kwa kuhakikisha kwamba dhidi ya Mashujaa tunakwenda kwa wingi kwa lengo la kwenda kuisapoti timu yetu, lakini pengine dhidi ya Azam, pengine dhidi ya TRA na michezo mingine Fountain Gate iliyobaki, JKT, twende tukahakikishe tunawapa vibe la kutosha wachezaji wetu.
Fountain
Kila watakapokuwa wakituona tumejaa kwa wingi, basi furaha yao inakuwa ni kubwa na wanaongeza morali kweli kweli.
Na enjoy sasa.
Yeah.
Mwaka wenu.
Mwaka wetu yeah, lakini katika kuenjoy tunapambana. Yeah, tunapambana.
Kwa namna ambavyo game zimebaki game 5 hivi sasa. Wewe 5, Simba mechi 5, lakini mnyama Simba Sports Club anajinasibu kuchukua ubingwa msimu huu. Anakuambia kwa alama 2 hizo, kwa sio kitu cha kawaida. Anakuombea upoteze.
Kitu pekee ambacho kimebaki kwa mnyama ni maombi, na hili lazima tuzungumze wana Yanga. Wakati Simba Sports wakijifungia ndani kufanya maombi mazito kwa lengo la kutuombea sisi tukutane, tudondoshe alama, tukutane na changamoto za kupoteza au kutoa sare, wakati wao wakiwa chumbani wanafanya maombi, ni vyema na sisi wana Young Africans tukajichimbia ndani tukafanya maombi, kwa sababu Mungu ni wetu sote. Wakati wao wanaomba kwa njia hii, sisi tuombe kwa njia hii, ili njia ya maombi tu ile ile.
Ya gani?
Mungu ni mmoja tu, usiamini katika miungu tofauti. Mungu ni mmoja, yeye aliyetuumba sisi wana Yanga, akawaumba wana Simba, akawaumba KMC ambao wako kwenye mwisho kabisa kwa msimamo wa ligi. Kwa hiyo tunapaswa kumuomba kweli kweli ili kuhakikisha kwamba kuelekea kwenye michezo iliyobaki tunakwenda kupambana na kuweza kupata matokeo. Lazima tuseme ukweli, katika michezo yote mitano iliyobaki hakuna mchezo hata mmoja tunaohitaji sare, hakuna mchezo hata mmoja tunaohitaji kupoteza. Matokeo ya wanayanga kwa sasa ni kila mchezo ni kushinda,
Matokeo
kila mchezo ni kushinda, na lazima tuambizane ukweli ili tuweze kuvitetea vikombe vyetu vyote viwili, CRDB Federation lakini pia na NBC. Lazima tukubali kupambana kweli kweli, ni machozi, jasho na damu.
maadui ni wengi.
Maadui wengi, asikwambie mtu, yaani hatima ya vikombe vyetu iko mwishoni. Tukipoteza mchezo hata mmoja, tunaweza tukaenda kulia na kusaga meno, tunaweza tukapoteza vikombe vyote viwili. Ya kwa lazima tupambane kweli kweli.
Kumbe mzima mnamuogopa.
Hakuna tunayemuogopa kwenye ligi, hakuna tunayemuogopa kwenye ligi, lakini tunaogopa sisi ni kupoteza alama.
Kwa hizi mechi zilizobaki mechi 5.
Lazima umakini uwe mkubwa. Hakuna tunayemuogopa kwa sababu wote unaowazungumza wewe tumekutana nao, wote tumekutana nao. Yupo aliyevuna alama kutoka kwetu Dodoma Jiji, wapo tuliovuna alama kutoka kwao wengi. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi Kwenye msimamo wa ligi tunaongoza kwa tofauti ya alama 2. Kwa hiyo hakuna tunayemwogopa, sisi tunahofia tu kudondosha alama na lazima tuongeze umakini wa kutosha. Kwa tutapambana kuhakikisha kwamba hatudondoshi alama, kila mchezo tunakwenda kufanya vizuri ili twende tukaibuke mabingwa, tukatetee vikombe vyetu ambavyo mpaka leo viko kwenye kabati letu la Engineer Hersi pale klabuni kwetu. Kwa hiyo kama tutatumia silaha kubwa kuhakikisha tunalinda vile vikombe viwili visije vikaondoka, basi itakuwa ni jambo la heri sana.